Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja chwara ambayo ningependa tuangazie. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, kuna watu ambao wana hii tabia ambapo basi unapata mtu anapenda kumtetea mwanawe pasipo kujua. Unafika mahali mtu anakuambia, huyu mtoto wako huyu, huyu kijana wako huyu amekosa hivi. Unamwambia hapana, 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 kijana wangu hawezi kabisa, hawezi. Na saa hizo hukuwa kule, hujui nini iliendelea, lakini unamtetea blindly, unasema tu hapana, hawezi na hawezi na hawezi. Kwa hivyo unamtetea mtoto wako, unasema haiwezekani. Kuna kisa kimoja kiliweza kutokea ambapo mzee mmoja alikuwa anamtetea mtoto wake. Watu wanamwambia mtoto huwa anatekeleza vitendo hivi, huwa anaibia watu. Mzee akasema hapana. Ni kisa ambacho kilitokea kule Londiani, Kericho kule, ambapo mzee akasema hapana. La kushangaza ni kwamba wakati mmoja mzee akatoka kwa boma akaenda safari, na kuna kijana wake pale, na alipoenda safari, aliporudi kijana akamwambia, dadi, wajua nini? Nilipeleka mbuzi malishoni na kuna mbuzi mmoja sikupata akiwa ni kama aliibwa. Kuna mtu aliiba, sijui ni nani. Mzee akakasirika na alichukua yule mbuzi mkubwa, yule mwenye mzee alikuwa anapenda zaidi. Kwa hiyo basi yule mnono, yule wa kuzaa mapacha. Kwa hivyo akachukua yule, haikuwepo. Mzee akakasirika akasema nitafanya uchunguzi. Na mzee siku moja tu akiwa katika zile pita pita za kwake mtaani, aka notice akasema, yule si yule mbuzi wangu? Silikuwa nimeweka ile mark, si ni mbuzi wangu. Akaenda yule mtu akamwambia, wewe unaibaje mbuzi wangu na ndio unamleta malishoni hapa? Wewe ni mwizi, wewe ni mwizi eh? Mbona uliiba? Akiuliza akamwambia, wewe mzee, wewe si kuiba. Huyu mbuzi mimi nilinunua. Wapi? Si kijana wako ndiye aliniuzia. Eh? Wacha ende kuuliza kijana. Kijana akaangalia chini. Yaani umeuza, umechukua mbuzi wa mzee, umeuza na umemwambia amepotea. Ndio mzee akaaibika na akajua kumbe nimekuwa nikiambiwa mtoto wangu anatekeleza uhalifu huku na mimi namtetea blindly. Sasa akiwa wewe, so please usije ukafika mahali unatetea tu mtu, anatetea kitu, anatetea mtoto wako pasipo kujua. Semi kwamba ukatae uruke mtoto wako, hapana. Lakini kila ambacho nataka nikwambie ni kwamba ni vema katika yote usije ukamtetea blindly pasipo kuelewa, maana unaweza ukamtetea na kumbe yeye ndiye alitekeleza. Kwa hivyo ni tabia chwara sana kwako wewe kumtetea tu, kumtetea. Unapogundua ni kweli, then unaenda kumshtaki, utadu. Kwa hiyo basi ni tabia mbaya. Usiwe na hiyo tabia ya kumtetea blindly. Hiyo ni tabia chwara. Kwenye Vijimambo tunasema tabia chwara hapantaka. Ukiambiwa lolote, chunguza, alafu kijua ukweli, chukua hatua. Lakini usimtetee tu, maana si malaika, ni binadamu tu, anaweza akakosa. VMM nasema ndio hapo twafika. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.